Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around ni ile story ya mwanadada RIHANA, wengi wakimfahamu kama Bad Girl Lil, kuweza kudondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Najua kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii leo utakuwa umekutana na story hii, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, kunalo jambo kubwa kuhusiana na CEO wa record label ya KMW, namzungumzia mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar, wengi wakipenda kumuita Bakhresa, namzungumzia moja kati ya watu ambao wamejipambania toka alivyoondoka kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee Sio Zee, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, toka ambapo alijiunga na record label yake ya toka mwaka 2015 na kuweza kujimultiply by zero kutoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Msanii huyo amejaribu kumaintain status yake na hajapotea, na vitu fulani hivi vinakuwa vinaendelea poa kabisa katika maisha yake. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba moja kati ya issue ambazo zina trend ni kile ambacho kimeweza kuhappen kwa maeneo ya KONDEGANG. Kama umetembelea sana Facebook mapema ile yote, kwa umeona picha za ambazo zimeweza kutrend zikiwa zinamuonesha Harmonize pamoja na mwanadada RIHANA, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Robyn Rihanna Fenty, ambaye amezaliwa Februari 20 mwaka 1988 katika eneo ambalo linafahamika kama St. Michael huko nchini Barbados. Na in case you don't know, St. Michael, eneo ambalo amezaliwa mwana dada RIHANA, ni kwamba lina takriban wakazi 88,529. Hiyo ni kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2010, huku likiwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 39,000. Nchi ya Barbados ni moja kati ya nchi ambazo hazifahamiki sana kivile, lakini huku ndiko alikozaliwa mwanadada RIHANA, japo maisha yake imekuja kutafutia maisha nchini Marekani. In case you don't know, mwanadada RIHANA amewahi kushirikiana na wasanii wengi wakubwa katika kale yake ya kimuziki. Amewahi kushirikiana na mtu mzima kama Christopher Morris Brown ambaye amezaliwa tarehe 5 Mei mwaka 1989. Lakini pia wasanii tofauti tofauti kutoka ndani ya mipaka ya USA amewahi kushirikiana nao. Ukimzungumzia kwa mfano ukimzungumzia mtu mzima Ne-Yo ambaye alifanya collab na Diamond ile ya Melmi, ambayo wengi tunamfahamu kama Shaffer Chimere Smith, ambaye alizaliwa tarehe 18 Oktoba mwaka 1979 katika eneo ambalo linafahamika kama Camden huko Arkansas, USA. Pia amewahi kushirikiana na mwanadada RIHANA. Lakini msanii kama Kanye West, wengi wakimfahamu kama Ye, Kanye Omari West aliyezaliwa Julai 8 mwaka 1977 katika eneo ambalo linafahamika kama Atlanta, Georgia, USA. Pia ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kushirikiana na mtu mzima RIHANA. Lakini mtu mzima Marshall Bruce Mathers watatu, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Eminem, ambaye alizaliwa Oktoba 17 mwaka 1972 katika eneo ambalo linafahamika kama Joseph Missouri huko USA. Ni pia ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kuwa kwenye uhusiano wa kimuziki na mwanadada RIHANA. Lakini msanii pia ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la David Guetta, lakini majina ambayo alipewa na wazazi ni Pierre David Guetta, ambaye amezaliwa tarehe 7 Novemba mwaka 1967. Amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Paris huko Ufaransa. Pia David Guetta ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kushirikiana na mwanadada RIHANA katika baadhi ya nyimbo zake nyingi, na this time around mwanadada RIHANA kama kweli ni kweli kama atakuwa ametokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na hizi picha kama zitakuwa ni za kweli, huenda kuna collaboration ambayo inakuja kati ya mwanadada RIHANA na mtu mzima Rajab Abdul Kahal. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, mwaka 2005 ndipo safari ya muziki ya mwanadada RIHANA inaanza pale ambapo alisainiwa chini ya record label ya Def Jam na ambayo ilianzishwa na mtu mzima Rick Rubin pamoja na Russell Simmons, na alisainiwa mwaka 2005. Ni hiyo record label ilianzishwa mwaka 1984 ikiwa na umri wa miaka 38. Sasa baada ya kuwa amesainiwa chini ya record label hiyo, kwa mara ya kwanza kabisa aliachia albamu zake mbili kwa mkupuo, ambapo mwaka 2005 aliachia albamu ya kwanza ambayo ilifahamika kama Music of the Sun. Ni moja kati ya albamu ambayo ilitrend sana akiwa ameachia Agosti 29 mwaka 2005.
Vibao kama Pon de Replay ya Mei 24, 2005 ilikuwemo, lakini ngoma kama If It's Loving That You Want ya mwaka 2010 na ya mwaka 2005 Agasti 16 pia ilikuwemo kunogesha albamu hiyo ya kwanza mwanadada Rihanna. Lakini baadaye hivi mwaka 2006 akawa ameachia A Girl Like Me, moja kati ya album pia ambayo iliweza kufanya poa sokoni, huku ikiwa imeachiwa Aprili 10 mwaka 2006 na ilirekodiwa kuanzia mwaka 2005. Maproducer kibao wenye uweredi mkubwa akina Evan Rogers, lakini akina Mike City, akina Pokenton waliweza kushiriki katika kuandaa mikito ambayo ilipatikana katika albamu hiyo ya A Girl Like Me ya mwaka 2006 mwanadada Rihanna. Ngoma kama SOS ambayo alirelease Februari 13 mwaka 2006 ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kutrend sana na ikawa ilikuwa na urefu wa dakika 3.59 na iliweza kushika baadhi ya chati kubwa duniani. Lakini ngoma kama Unfaithful ya Mei Mosi mwaka 2006 ilikuwemo pia. We Ride ya Agosti 21 mwaka 2006 pia iliweza kufanya poa. Ngoma kama Break It Off ya Novemba 13 mwaka 2006 iliweza kufanya poa na kumfanya Rihanna azidi kutambulika vizuri ndani ya mipaka ya game ya hip hop pamoja na R&B. Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kabati la Rihanna mpaka this time around limejaa tuzo nyingi, huku Rihanna akiwa amewahi kubeba tuzo za American Music Awards 13 na amewahi kuwa nominated mara 26. Lakini Rihanna pia amewahi kubeba tuzo za Billboard 12 na amewahi kuwa nominated mara 66. Rihanna pia amewahi kubeba tuzo 9 za Grammy huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 39. Tuzo za HART Music Award tuzo 8 huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 25. Lakini tuzo za MTV Europe amewahi kubeba tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 25. Tuzo za MTV EMA amebeba tuzo 7 huku akiwa ameshirikishwa mara 31. Lakini tuzo za Machi anazo tuzo 3 na amewahi kuwa nominated mara 18. Tuzo za NRJ anazo tuzo 2 huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 16. People's Choice tuzo 4 na amewahi kuwa nominated mara 18. Lakini Soul Train tuzo 3 na amewahi kuwa nominated mara 19. Teen Choice tuzo 4 amewahi kuwa nominated mara 55 kwa kuwa amewahi kushinda tuzo takriban 234 zimejaa katika kabati lake. Lakini pia nomination zaidi ya 634 zimejaa katika kabati la Barbadian Singer ambaye ana mafanikio makubwa, wengi wakimfahamu kama Rihanna. Albamu ya tatu ya Rihanna iliachiwa mwaka 2007 ikiwa inafahamika kama Good Girl Gone Bad, ikiwa ni studio album yake ya tatu mwanadada Rihanna ambaye aliachia Mei tarehe 31 mwaka 2007, huku ikiwa imerekodi mwaka 2007, ilikuwa na urefu wa dakika 46.02. Lakini ngoma kama Umbrella ya Machi 29 mwaka 2007 ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwemo, akiwa amemtupia American Rap ambaye ana mafanikio makubwa, wengi tukimfahamu kama Cole Carter au Jay-Z, na ngoma hiyo iliweza kupata mapokezi makubwa sokoni. Ngoma kama Shut Up and Drive ya Mei 13, 2006 ilifanya poa. Hate That You Love Me, Hate That I Love You ya Agosti 21 mwaka 2007 ilikuwa poa. Don't Stop the Music ya Septemba 7 mwaka 2007 ilikuwa poa. Lakini ngoma kama Rehab ya Oktoba 6 mwaka 2008 pia ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kusumbua sana kitaani. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na sign out, boom shakalaka.